Ya kwanza ni kusema ya kuwa wajinga pekee wanaweza kukubali au kuridhika na CCM na Samia uongozini. Ni wajinga pekee, wajinga pekee. Kwa sababu gani? Nchi siyo ya Samia, nchi siyo ya CCM. Hawa watu wamelewa, na baada ya kulewa wakajiamini ya kwamba ni haki yao kutawala miaka yote, kumaanisha bila wao nchi haiwezi ikaendelea. Ni mfano mzuri, unaweza ukaona mtu anayepewa msaada, inafika hatua unajiona kwamba na kujichukulia kuwa sehemu ya kwamba huo msaada ni haki yako. Ukinyimwa ni vita, unaonewa, unakatiliwa. Sasa wao pia wanatuweka kwenye kitengo kama hicho, ya kwamba wanajiamini ya kwamba wao tu ndo wanaweza wakaiongoza hii nchi. Kama mtu mzima mwenye akili timamu anaweza akasimama mbele ya halaiki akasema, je, eti tutasubiri mpaka Yesu arudi ndo watoke madarakani? Mtu na kipara chote atoe kauli kama hicho, eti wanaota tu watasubiri mpaka Yesu arudi. Inadhihirisha kwamba hawana njia ya kutoka. Kwa hivyo nini cha kufanya? Mimi binafsi nini cha kufanya? Mimi ninaikataa, ninawakataa, siwakubali kwa lolote wanalolisema. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni kwamba utekaji, kutekwa, kupewa kesi, kubambikiziwa kesi za ajabu, kuuawa, kutishiwa, sio njia pekee ya kutatua matatizo tulionayo, wala sio njia pekee ya kusikiliza kero zetu, bali kutusikiliza, kuchukua hatua, kubadili mwenendo, kurudi kwenye hoja ambazo tunazililia, ndiyo njia pekee ambayo tunahitaji. Na tunalilia nini? Sisi hatutaki Samia atoke madarakani, hapana, hilo sio lengo letu. Sisi hatutaki CCM itoke madarakani, sio lengo letu. Lengo letu ni kwamba tuwe na uwezo wa kumwambia Samia ingia, anapotuletea nyokonyoko tuwe na uwezo wa kumwambia Samia ondoka. Tuwe na uwezo wa kusema Lissu ingia, tuwe na uwezo wa kusema Lissu ondoka. Tuwe na uwezo wa kusema Profesa Lipumba ingia, Profesa Lipumba ondoka. Chama fulani kaa, chama fulani ondoka. Huo ndio uwezo na nguvu tunayohitaji. Sasa kama tunasema hilo, tunatishiwa, tunauawa, tunatekwa, tunadhalilishwa na kudhulumiwa na watu walioshiba na pesa zetu za kodi, sisi tunaenyeka huku, alafu mtu anakaa kututesa, then wajinga wengine wanafurahia kuona vitendo kama hivyo. Mimi binafsi niko zaidi ya tayari kupambana na hawa watu, na tunapambana nao huku chini pole pole sana, tunapambana nao. Hata mijadala tunafanya mingi sana na maswali tunakutana nayo ya ajabu. Leo nina points chache, nikimalizia ninasema ya kwamba hakuna kurudi nyuma mpaka kieleweke, ni kusonga mbele. Kama watafikiri Lissu ndo muhaini, sisi sasa tunaosema Samia ni muuaji, CCM ni chama cha wauaji, chama cha matapeli, chama cha wahuni iliyobeba wapumbavu wote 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 wote. Sisi pia tuwekwe kwenye list ya wahaini, alafu waje tupambane kwa hoja kama wao wanajiamini. Waje tupambane kwa hoja, tupambane kama wanaamini ya kwamba wanapendwa na wananchi, wanatekeleza matakwa ya wananchi, na wanavyotudanganya ya kwamba eti sijui vitu wanatuonesha hizo Photoshop pictures, wanatuonesha ya kwamba mama anakubalika, mama anapendwa. Waje kwa ground tukutane. Tukisha kutana kwa ground tujue mbivu na mbichi, ili wajue ya kwamba sisi tuna hoja nzito, tuna akili pana na tuna macho ya kuona mbali na tuna masikio ya kusikia upumbavu wanaotuambia. Tumechoka na hatuna muda wa kurudi nyuma mpaka kieleweke. Zaidi tuzidi kuwatetea wenzetu ambao wamepotea, revolutionaries wenzetu ambao hawaonekani, walioumizwa, tuzidi kuwaombea. Naye Lissu tumkumbuke kwa maombi yetu, na ninafurahi ya kwamba tarehe 19 tupo mahakamani. Nitakuwepo kusikiliza kesi mpaka mwisho, na watajua hawakijui. Asanteni.
Shukran sana, asante sana. Na tusisahau Free Mdude, muhimu sana ndugu yetu huyu anataka kupotea.